Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أن ويوم الطف أضرم في الحشا جذوات وجد من لظى سجين. يوم أبو الفضل استفزت بأسه فتيات فاطمة من بني ياسين. Raha itapatikana wapi? Amani itapatikana wapi? Furaha itapatikana wapi baada ya tukio la Karbala, baada ya tukio la mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume kutoka Madina mpaka Makka, siku ya Hija, siku za Hija kama masiku haya, siku ya Arafa, na mwisho kuelekea Karbala. Tukio hili limeacha huzuni kwenye vifua vyetu, limeacha kilio kwenye nyoyo zetu. Raha itapatikana wapi? Tukio la Karbala, ukimkumbuka Abul Fadhl al-Abbas alivyokuwa mlinzi wa familia ya watoto wa Mtume, alivyojitolea afe ili alete maji kwa kizazi cha Mtume, wajukuu wa Mtume wapone. Raha itapatikana wapi? Abul Fadhl akiwa mkichwa katika jeshi la al-Imam al-Husayn, fi khairi ansarin barahum rabbuhum lidini awwala alimi takwini. Abu Abdullah al-Husayn katika ardhi ya Karbala akiwa na watu bora na familia bora. Hujawahi kupata familia kama hiyo, hujawahi kusikia familia kama hiyo. Familia ya Mtume sallallahu alaihi wa ali ndiyo iliyokuwepo katika ardhi ya Karbala. Abul Fadhl al-Abbas akipambana, watu hao wana familia hao ndiyo wapone, ndiyo wabakie salama salmini. Akatoka Abul Fadhl al-Abbas anakwenda ili alete maji kwa wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume. Hatta idha qata'u alayhi tariqa bisidadi jaishin barizin wa kamini, jeshi kubwa lililokuwepo dhidi ya al-Imam al-Hussein, Abul Fadhl al-Abbas hakuliogopa. Alitoka akapambana mpaka akahakikisha anakwenda kuyafikia maji. Lakini kilichofanyika ni nini? Hasamu yadaihi wa hamahu darabu fi amdi alhadidi fakharra khaira ta'ini. Abul Fadhl al-Abbas akafika mpaka kwenye mto Furat, akajaza maji kwenye kibuyu chake, akayabeba maji, Akawa anapigana kuifungua njia. Hamu yake kubwa ni maji yafike kwenye hema la Abi Abdillahi al-Husaini ili Husaini na watoto wake wakanywe maji, wakapate maji. Lakini maadui hawa wakajificha kando kando ya miti. Mmoja akamshambulia Abul Fadhl al-Abbas akamkata mkono wa kuume, mwingine naye akajificha akamkata mkono wa kushoto. Akabakia Abul Fadhl al-Abbas mikono inamtoka damu, yupo amesimama kwenye uwanja wa mapambano, hawezi kufanya lolote. Akatokea mtu, salamu alaikum, na fimbo ya chuma akampiga nayo kwenye kichwa chake. Abul Fadhl al-Abbas akaanguka chini. Wamasha ilayhi sibtu yanaahu kasarta alana dhahari ya akhi wa muini. Abi Abdullah al-Husayn alishindwa kuvumilia, alitoka kama vile unavyoona farasi anakimbia aliposikia sauti ya Abul Fadhl al-Abbas. Alipofika akamwangukia, akamwambia kasarta alana dhahari, kitendo kilichotokea umevunja mgongo wangu, nguvu zangu zote zimesambaratika. Wewe ndiyo msaidizi wangu, wewe ndiyo jemedari wangu, bendera yangu iko mikononi mwako. Wewe ukifa nani ataliongoza jeshi langu? Masha ilaihi sibtu yanaahu kasarta ana dhahari ya akhi wa muini Abbasu kabsha katibati wa kinanati wa sariya qaumi bal a'azza khusumi ya sa'idi fi kulli ma'rakin bihi astu wa sayfa himayati biyamini liman liwa u'ti wa man huwa jami' shamli wa fi danki zuhami yaqini. Abul Fadli, wewe ndiyo mlinzi wa familia. Abul Fadli, wewe ndiyo kiongozi wa jeshi langu. Abul Fadli, wewe ndiyo uliyeiangalia familia yangu kutoka mwanzo mpaka tulipofika. Wewe umeanguka chini, mikono yako imekatwa, kichwa chako kimepigwa fimbo ya chuma. Abul Fadl, nani wa kunisaidia katika jambo hili? Bendera nimpe nani? Amanazil al-aqrani hamila rayati wa ruwaqa akhbiyati wabata shuuni wabana shuuni wababa shuuni. Abbasu tasma'u Zainaban tad'uka mali ya himaya idha al-ida naharuni. Abbas, wewe unamsikia Zainab. Zainab anategemea wewe ndiyo msaidizi wa Hussein. Nani wa kumsaidia Hussein baada ya wewe Zainab, baada ya wewe Abul Fadl? Awalasta tasma'u ma taqulu Sukainatun ammahu yawma al-asri man yahmini. Abbas, wewe ndiyo mlinzi wa familia, wewe ndiyo unayeweza kuleta maji kwenye familia. Abbas, wewe ulipokwenda kuchukua maji, Sukaina alikuaga akakuambia, amma ammi, tuletee maji ya kunywa. Abbas, leo umeanguka, nani atampelekea maji Sukaina? Abul Fadhl al-Abbas baada ya kuanguka chini akamuita Abu Abdullah al-Husaini akaja. Al-Imamu al-Husaini akataka kumbeba, akataka mpeleke kwenye hema. Abul Fadhl akamwambia, la, usinichukue, usinipeleke kwenye hema, kwa sababu Zainabu akiniona, kwa sababu Sukaina nimemwahidi maji, nini nitamwambia Sukaina nikiwa katika mazingira kama haya?
Husaini akamwacha pale pale alipo, na ndiyo maana leo kuna masafa makubwa kati ya alipozikwa Abul Fadhl al-Abbas na alipozikwa al-Imam al-Husaini. Husaini akamwacha hapo alipokuwa, akaenda zake kwenye hema. Alipofika Husaini akaipiga, akaisukuma nguzo ya hema ikaanguka. Watoto wake zake Husaini na Zainab wakaanza kulia. Zainab akawa anasema, wadai'atana ba'daka Abul Fadl, ewe Abul Fadl, baada ya wewe kuondoka duniani nani atatuangalia? Saha al-Husain alayhi salam bimakanihi wadai'atana ba'daka Abul Fadl. Husaini naye akasema vile vile, Abul Fadl, baada ya wewe kuondoka duniani nani atatuangalia? Zainab aliathirika na Abul Fadl, Hussein aliathirika na Abul Fadl, lakini Zainab aliathirika zaidi usiku wa mwezi 11 wa Muharram, kwa sababu walibakia bighairi muhamin wala kafilin. Alibakia Zainab yuko peke yake, yeye ndio amewachiwa wajane, yeye ndio amewachiwa mayatima. Qalat li ukhtiha Ummu Kulthum, Zainab akamwambia mdogo wake Ummu Kulthum, ukhayya kunna fi kulli lailatin yuhrisuna Abul Fadl al-Abbas, ilikuwa usiku ukiingia hapa, anayelinda hili hema, anayetulinda sisi ni Abul Fadl al-Abbas. Rakibun ala jawadih yatufu haula al-mukhayyam, usiku ukifika amepanda farasi, anazunguka hema kuhakikisha usalama, wanawake na watoto wote wako salama. Zainab anamwambia ndugu yake Ummu Kulthum, baqina hadhihi al-laila bila muhamin wala kafili, usiku huu wa leo hatuna wa kutusaidia, usiku huu wa leo hatuna mlinzi. Zainab alikuwa anapotaka kupanda farasi, Abul Fadhl ndiye anayempandisha farasi, farasi mkubwa ambaye hana sehemu ya kukalia mwanamke hawezi kupanda. Abul Fadhl ndiye aliyekuwa anampandisha dada yake. Lakini baada ya tukio la Karbala, Zainab alibakia hana mtu wa kumpandisha. Baada ya tukio la Karbala, bendera ya Abul Fadhl al-Abbas ilibakia haina mtu wa kuipeperusha. Abbasu tasma'u Zainaban tad'uka malli ya himaya idha al-ida naharuni. Abbas, unasikia Zainab analia na kusema, Abbasi unaondoka, nani atakayetusaidia? Nani atakayetuunga mkono? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.